Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji wa Al Shifaa TV, na kukaribisha katika mahojiano ya moja kwa moja ambapo siku ya leo basi tuko naye kinara wa chama cha ODM na vile vile pia mwaniaji wa kiti cha urais katika kinyang'anyiro cha uchaguzi wa mwaka 2022. Ni fursa dhahabia ambayo siku ya leo tumeweza kuipata ukiwa nami Sofia Abdullahi, na kama nilivyokueleza niko naye kiongozi wa chama cha ODM na vile vile pia mwaniaji wa kiti cha urais, na si mwingine bali ni Raila Amolo Odinga ambaye vile vile pia alikuwa waziri mkuu hapa hapa taifa la Kenya. Karibu sana waziri.
Asante sana Sofia.
Naam, labda katika kuanza ziara ndani ya Pwani, uliweza kufika Kilifi siku ya leo, uko ndani ya Mombasa County, na ni ziara ambayo wengi wamekuwa wakitazamia. Labda moja kwa moja ziara hii umepania ama mumepania kama Azimio kuwafikia nini?
Sisi kama Azimio tumepanga kuzuru taifa lote la Kenya.
Naam.
Vile unavyojua hata nilipokuwa nje juzi, timu zetu zingine zilienda huko Nyanza, baadaye wakaenda huko pande ya Magharibi, wengine walikuwa kule Mlima Kenya, wengine wamekuwa huko upande ya Ukambani.
Naam.
Na kwa hivyo hii ni moja ya ile ziara tumeyapanga kuzuru taifa letu la Kenya yote, tuweze kueleza Wakenya kwanza madhumuni ya kuunga hii mseto ambayo tunaita Azimio la Umoja.
Naam.
Ni kwa nini tufanye hivyo na ni kitu gani sisi tunatarajia kufanya ikiwa kama sisi tutaweza kunyakua ushindi na kutengeneza serikali ijayo.
Naam. Hivi tunaelekea katika masuala mazima ya chaguzi za vyama ama nominations. Labda kuna wale ambao ni wagombea wa chama cha ODM ndani ya kaunti ya Mombasa na Pwani kwa ujumla. Swala hili labda mpaka kufikia sasa mipango imefikia vipi na iko katika hali gani katika uhakika wa wale wanachama ama wale wagombea?
Vile mambo iko sasa, kila chama inajiandaa kufanya uteuzi, lakini zingine zitabidi wa ngoje kwanza mpaka sisi kama muungano wa Azimio tuwe na ile mkataba yetu ambayo itaweka taratibu vile vyama vitaweza kushiriki katika uchaguzi huo.
Naam. Naam. Naam.
Manake yale ambayo hatutaki ni hiyo vyama vinashindana, na kama wanashindana wanagawanya kura kisha wanapoteza viti.
Naam. Naam.
Tunataka kuona kama tunaweza kunyakua viti mingi zaidi katika bunge ya mabunge ya counties na katika bunge la kitaifa, yani National Assembly na vile vile Senate, na vile vile tuweze kunyakua viti mingi ya ugavana.
Naam. Naam. Labda katika kutamatisha, wengi wamekuwa wakijiuliza mgombea mwenza wa baba ni nani? Ama ni baada ya muda gani tutamjua mgombea mwenza wa baba?
Waswahili husema ati subira huvuta heri.
Huvuta heri. Naam.
Kwa mimi ningependa kuambia Wakenya wasubiri kwanza, tutashauriana na hiyo itatokea peke yake.
Naam. Okay, sawa.
Yeah.
Shukran sana mpenzi mtazamaji wa Al Shifaa TV. Alikuwa mahojiano ya moja kwa moja na kinara wa chama cha ODM na vile vile pia mgombea wa kiti cha urais ambacho ni mojawapo ya vile viti ambavyo vinamezewa mate na wengi, ila ni katika kuhakikisha kwamba ziara yake ndani ya Pwani basi imeweza kuwafikiwa na kuwafikia yale malengo ya masuala mazima ama muungano mzima wa Azimio la Umoja, na vile vile pia tunaona kwamba tunakuwa naye pale pale katika eneo la Tononoka. Kwa hivyo zidi kutegea. Jina langu ni Sofia Abdullahi na shukran sana Bwana Raila Amolo Odinga, na sisi tukikutakia kila laheri katika ziara yako.
Asante sana Sofia, mimi vile vile nakutakia kila la heri.
Naam. Amen. Shukran sana.
Shukran.